Baba yako wa nyumbani aliyokuzaa, kila anapokuona anatamani kuona kuna kitu unafanya nyumbani. Kama wewe ni msichana, usipokuwa ni mtu wa kuosha vyombo na kupika, wewe hufai kwenye hiyo nyumba. Umenielewa vizuri? Kama ni mwanaume, hutaki kwenda kuchunga, hutaki kumwagilia maua yaliyoko nyumbani. Yaani unaamka asubuhi, badala uchukue maji uende kwenye bomba, uunganishe mpira, umwagilie bustani nyumbani kwenu, ujaze kila kitu, uhakikishe maua yako sawa sawa. Sawa sawa, milango uhakikishe mifuto iko vizuri vizuri. Wewe kazi yako ni kusubiri ugali na kuondoka. Una hasara, na hiyo ukienda hata kwako hutaweza chochote. Ndio maana wanawake wengi wanaweza wakaolewa, ni wazuri warembo, lakini ukienda nyumbani kwake mchafu, shuka analalia siku 4. Sababu gani? Yaani kuanzia utotoni hajazoea kufua, kung'arisha, kunyosha pasi, hajazoea kuosha vyombo. Sufuria imejazwa maji ikapikiwa, na hii ya mboga imejazwa maji ikapikiwa, mpaka sufuria zote zinaisha, hajaosha. Ukakuta tu viinzi pale viko, viinzi vinapishana. Haleluya! Sababu gani? Msingi wake haukuwa mzuri. Sasa na mwanaume wale ambao wanataka mwanamke apike. Unajua kuna wanaume wanataka mwanamke, kuna wanaume hawataki kupikiwa na mfanyakazi, wanataka wapikiwe na mke wake, alafu atengewe na mke wake. Sasa akishaona hivi, anaona huyu hafai. Na mwanaume kama ana hela anakula hotelini, akija anasema nimeshiba, anaonjaonja kidogo kidogo. Huna mapishi mazuri, wali mabokoboko, hujui kutengeneza wali usimame vizuri, nyama ndio yani, acha tena ushombo, hata limau ipo ujaji, hata si hamna shida, si nzuri tu nimeziosha. Yani wewe unaona kawaida wakati zina shombo.